Kwaya ya Nuru Butimba Kwaya, mko wangapi jumla?
Sasa hivi tuko kama 86.
Jibu zuri.
Naam.
Mkialikwa kwenye local church fulani
Naam.
ambayo pengine ule uwezo tu wa kanisa peke yake unakidhi kuingia Wakristo 70
Naam.
na mkagundua hivyo na wameshawaalika ninyi mko 80, hapo mtafanyaje?
Naam. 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 Sisi tunaamini yeyote anayetualika huwa sio kwa sababu kaota, anatufahamu mpaka tulivyo, ni wengi. Lakini hiyo ni changamoto ndogo. Mara nyingi tunalikwa kwingi kwenye majengo madogo ya ibada, lakini wanatutoa nje kufanya kazi. Hilo limekuwa sio changamoto sana kwetu sisi. Wanaotualika wanatufahamu ni size gani, ukubwa wa kwaya, wanatu accommodate.
Okay, endelea na hoja yako ya wanakwaya wengine.
Haya, asante. Nilikuwa naomba unitie wanakwaya wawili watatu hapa tuweze kusema nao kitu, lakini pia kuna watu wengine tutasema nao pia kwa jinsi ya kwaya hizo wanavyozifahamu na hii huduma inavyoendelea. Karibu sana mwalimu wa wanakwaya.
Hapa kuna katibu wangu msaidizi wa kwaya.
Katibu msaidizi.
Katibu msaidizi, tafadhali mama njoo hapa. Naomba nikupishe nafasi hii kuongea na watazamaji wa channel ya Makongoro Kwaya.
Sawa sawa.
Naomba uje hapa. Kuna Stella NG'HUMBA pia utashiriki hapa. Kuna Esther Matias utashiriki hapa pia. Karibuni sana. Njoo. Huyu ni katibu wangu wa kwaya msaidizi, atasema mwenyewe anachofikiria kusema. Karibu katibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji.
Amen.
Kwa jina naitwa Veronica Mashaka, ni katibu msaidizi wa Nuru Butimba Kwaya hapa AIC Butimba. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa ajili ya uwepo wa kwaya ya Makongoro. Tumejisikia vizuri ndani ya huduma yenu, mmetutia moyo, mmetupa joto kwa lugha ambayo kwa sasa inafahamika, mmetutia joto kwa kweli katika ibada ya leo. Tumeuona mkono wa Mungu, mmetukumbusha zile nyimbo za zamani. Baadhi ya wazee pia wamepata mwamko wa kudhani ya kwamba kuendelea kumtumikia Mungu kuna faida, kwa sababu wameona wazee wenzao wakiendelea kumuinua Kristo, japokuwa umri wao umeenda, lakini Mungu anaendelea kuwategemeza na kuwatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Karibuni sana ndugu watazamaji, mkiendelea kufurahia tunapoendelea kumhubiri Kristo, maana wote alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha tuendelee kushare katika mwili wake tukimtangaza na kumuinua yeye peke yake.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Amen. Maneno mazuri kabisa hayo kutoka kwa katibu msaidizi wa kwaya AICT Nuru Butimba.
Amen.
Hao wako hapa hapa Mwanza na kanisa ndio hili. Mpiga picha unaweza kuwaonyesha watazamaji kanisa letu la Butimba jinsi lilivyokaa, liko katika mandhari nzuri kabisa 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 ya kupendeza kama unavyoliona. Liko karibu kabisa na gereza la Butimba kwa waliye mbali, lakini unashuka kituo cha Mkuyuni stendi kama unakuja na daladala, mkono wa kushoto wa kulia kama unaenda Butimba, mita 100 kutoka stendi pale unafika kwenye kanisa la AIC Butimba hapa jijini Mwanza.
Mita 100.
Ndio mbele yangu tena kuna mwimbaji mwingine hapa wa Nuru Butimba, anaweza kusema lolote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ongea sauti kidogo watazamaji wakupate vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Stella Ibrahim NG'HUMBA, ni mwimbaji wa AIC Nuru Butimba Kwaya. Nimebarikiwa na ujio wa kwaya ya AIC Makongoro Kwaya ambayo imefanyika baraka katika ibada yetu ya siku ya leo ya tarehe 7 mwezi huu wa pili. Tumejifunza mambo mengi kupitia wao, wametukumbusha nyimbo za zamani ambazo zimekuwa chachu sana katika injili ya kumtangaza Kristo katika ulimwengu huu ndani na nje ya mipaka yetu. Lakini bado wametukumbusha nyimbo za zamani sana ambazo mimi nimezaliwa nimekuta nyimbo hizi zikipigwa na babu yangu. Alikuwa na zile santuri zile, alikuwa nazo nyingi sana, asubuhi mpaka jioni anapiga Makongoro Kwaya.
Santuri. Chapati za zamani.
Kuna nyimbo baadhi najua kuziimba vizuri kabisa, lakini kupitia babu yangu. Kwa hiyo ni baraka. Hebu ona kuanzia babu, mimi nimezaliwa mjukuu nimezikuta. Kwa hiyo hawa watu wamefanyika baraka sana katika hii dunia, wamemtangaza Kristo kwa kiwango kikubwa sana. Na ninaamini tutaendelea kujifunza kwao ili nasi tusizimie roho, maana kuna wazee wa miaka mingi lakini mpaka leo wanaendelea kumtumikia Kristo. Hivyo.
Hata na sisi tunaendelea kujitia nguvu, tutaendelea kuitenda kazi ya Mungu mpaka pale tutakapoufikia ukamilifu wa dahari.
Au sio?
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen, asante sana. Huyo ni Stella NG'HUMBA, ni mmoja ya waimbaji, mshemeji yake na Geoffrey NG'HUMBA.
Amen.
Geoffrey alikuwa na hamu sana kuone, lakini sasa roho yake ikasunzika kwamba ameamini. Unajua kuna mambo ukifika sehemu bila kuyaona, hebu kwa mfano tumeenda mbinguni unamkosa Mungu, utajisikiaje?
Hamna kwa kweli.
Huwezi kujisikia amani. Hasa umekuja Mwanza unakosa samaki, huwezi kujisikia vizuri. Ukija kanisa la AIC Butimba ukamkosa NG'HUMBA, unajiona kama sijafika basi, lakini kwa sababu tumewapata, naamini kweli tuko Butimba hapa kanisa la AICT Mwanza.
Amen.
Basi tumkaribishe mwenyekiti wa wamama aseme jambo lolote kuhusiana na huduma ambayo imefanyika hapa na ibada ya leo. Karibu sana mama.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii kushiriki pamoja nanyi katika maongezi haya. Kwanza, jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2021. Ni jambo ambalo sikulitegemea, ila tulipotangaziwa kwamba kuna wageni wanakuja hatukujua ni kwaya ipi, maana tuliambiwa tutakuwa na wageni kutoka Makongoro, lakini hatukujua kwaya ipi. Ila jana askofu ndo akatutamkia kwamba ni Makongoro kwaya ndio wanaokuja. Kwa kweli nilisikia baraka sana. Kwa kweli Makongoro kwaya mmenibariki sana kwa siku hii ya leo, kwa sababu nyimbo hizi mmeziimba nikiwa bado binti, na pia mimi nimemwimbia Bwana tangu nikiwa naimba Sunday mpaka leo hii. Na pia sisi kwa upande wetu tuseme ni waimbaji, kwa sababu na kaka yangu Mzee Mashala amefariki Mwanza Town Choir, alikuwa anaimba mpaka amezeeka, amefariki akiwa mwimbaji.
Sawa.
Na binti yake bado yuko pale, Mama Mayara Grace, na mimi shangazi yake niko hapa, naitwa Mary Masesa, ninaendelea kumtumikia Bwana. Kwa hiyo katika kuimba tujue kwamba kazi hii hapa duniani tunafanya mazoezi, kwa sababu mbinguni ni kuimba na kucheza. Sasa kama hutafanya mazoezi hapa duniani ya kumwimbia Bwana, huko mbinguni utakuwa mshamba. Kwa hiyo watu wataanza kukushangaa huyu naye vipi?
Utashangaa
Kwa hiyo tunapokuwa hapa duniani lazima tufanye mazoezi ili mbinguni tukamwimbie Bwana na turukeruke kama ndama, tutarukaruka kama ndama. Ni kweli.
kama ndama.
Na pia kazi hii ya kumtumikia Bwana tusifanye lele mama. Tujue kwamba tunaposimama kuimba neno na hayo maneno tunayoyatoa tuyafanyie kazi, maana tusiwaimbie wengine. Tujue kwamba tunapotoa neno la ujumbe tuanze sisi. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa hizo nyimbo, imenikumbusha mbali, na ndio maana niliinuka nikaanza kucheza.
Sawa kabisa.
Yaani mliniona kwa kweli nilifurahi sana, nilisikia msisimko, nikamwambia mama askofu mimi naenda kuimba.
Tulikuona. Tulikuona.
Kwanza nikamwambia twende, akaniambia nenda tu bibi mwenyewe. Kwa kweli nilinyanyuka, nilimwimbia Bwana, mmenibariki sana. Na pia marehemu kakaangu George Mashala alikuwa anapenda sana. Kwa hiyo alikuwa yeye na zile cassette. Kwa hiyo kila leo alikuwa anaweka zile nyimbo. Kwa hiyo nyimbo za Makongoro Kwaya ninazipenda, na pia wanasema ya kale ni dhahabu. Kwa kweli kila zinapoimbwa mimi nasikia ni mpya tu, sioni kama ni za zamani. Kwa hiyo nawashukuru sana Makongoro Kwaya kwa ujio wenu hapa, na pia tutaendelea kuwasiliana. Nadhani sisi tutakuja tena huko kwenu kuja kuimba ili tuendelee kushiriki. Tuifanyeni kazi ya Bwana ya uimbaji, tusichoke, kwa sababu kazi yetu si bure.
Sawa kabisa. Tusichoke. Si bure.
Tutavuna kwa wakati tusipozimia roho.
Kati kuzimia roho.
Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana mama.
Amen, amen.
Amina.
Pamoja na hayo hajatamka jina.
Barikiwe sana.
Jina langu ninaitwa Mary Masesa. Hilo ndio jina la pili, lakini ndio ninalotumia kwa sasa, lakini zamani nilikuwa naitwa Mary James Mashala.
Mary Masesa.
Baada ya kuolewa, kwa hiyo naitwa Mrs.
Mashala.
Masesa, kwa hiyo ni Mary Masesa.
Masesa.
Bwana awabariki sana.
Na wewe pia.
Haya, haya.
Usiondoke, usiondoke. Mtazamaji, unaendelea kutazama MCC Makongoro Channel tukistream live kupitia akaunti yetu ya Facebook. Na leo ni siku ya tarehe 7, imempendeza Mungu tuwe katika ibada katika eneo hili la kanisa la AIC Butimba. Na imekuwa ni siku ya baraka kiukweli upande wetu, lakini kwa wenyeji pia kama wanavyoshuhudia, si bure kweli, wanachosema ni kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Kweli kweli kabisa, baraka zimekuwa ni nyingi sana kwa siku ya leo. Basi tukishukuru sana post production yetu Geoffrey NG'HUMBA kutoka Dar es Salaam, lakini na watazamaji wote ambao kwa mkifuatilia kipindi hiki mmekuwa pamoja nasi mkitutia moyo, mkituombea ili kazi iweze kwenda vizuri sana. Basi sisi hatuna la ziada kutoka hapa. Mimi ni Musa Njosa.
Mimi Hezron Ntogwisangu.
Mary Masesa.
Celestine Kuyanga.
Lakini tuko na mpiga picha wetu atasema jina lake.
Jeremia Yusufu.
Tulikuwa na Mr. Jericho Yombo Gervas, wote wamehusika katika kupiga picha. Tunashukuru sana na Mungu awabariki sana mpaka wakati mwingine.
Mungu atubariki kwa herini.
Kwaherini sana.
Mungu
Amen.
Asante.
atubariki sana.
Amen.
Asante.
Asante sana.
Asante sana mwenyekiti, Mungu akubariki. Asante. Haya mwanangu Joseph.
Asante sana. Amina, amina mama.
Asante sana na Mungu atubariki.
Amina.